Asante sana.
Tueleze safari toka mwanzo mnaanza, mlikuwa mkimpiga mtu goli nyingi, lakini mpaka sasa nyie ndo mmeibuka mabingwa.
Kwa mimi naona timu yangu tumejiandaa vizuri kwa sababu haya mashindano ni mara ya pili sasa. Mara ya kwanza ilifanyika Kenya na tulifanya vibaya na tumejifunza pale tulipokosea. Na sasa hivi tumerekebisha makosa yetu na ndio maana mlikuwa mnaona kwamba kila mechi tunafanya vizuri, na hii mechi ya leo japokuwa wale Uganda tuliwafunga mechi ya kwanza, lakini sio timu rahisi. Kwa hiyo leo imekuja imebadilika, lakini Mwenyezi Mungu katujalia tumeweza kupata ushindi, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Changamoto gani ambazo mmekutana nazo kwenye mashindano haya?
Changamoto zipo nyingi kwa sababu kila mtu amejiandaa kwenye nafasi yake, na unaweza ukadharau kwamba labda timu ndogo, lakini inapokuja ni inakuja tofauti kwa sababu Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo kila mmoja ambaye tunakutana naye anapambana kwenye nafasi yake, lakini kitu ambacho nashukuru kwamba wachezaji wenzangu tunasikiza yale ambayo tunafundishwa na walimu, na ndio maana mpaka leo hii tunachukua ubingwa.
Kuelekea katika mechi zinazofuata mnajipangaje?
Kwa sisi tunajipanga kwa sababu tushashinda hapa huko Morocco tunapoenda, na imani kwamba viongozi wetu na makocha wetu pia wameona sehemu ya mapungufu, na imani watafanyia kazi inshallah.
Katika timu ambazo zote mmekutana nazo, timu gani hasa ilikuwa ngumu kwenu au mpinzani gani aliwasumbua?
Kwa mimi siwezi kusema timu moja itakuwa ngumu kwa sababu timu zote ni ngumu kwa sababu zimekuja kwenye mashindano. Kwa hiyo kila timu ina ugumu wake endapo unakutana nayo. Kwa hiyo unaweza ukasema rahisi, lakini kwenye uwanja unakutana nayo inakuwa tofauti. Kwa sababu mechi ya kwanza ambayo tumekutana nayo tulikuwa tunaona wadhaifu, lakini walikuwa wanatusumbua mara kwanza, lakini tumepata ushindi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Pengine mashindano mwaka huu yamekuwa rahisi kiasi gani kwenu tofauti na mwaka jana ambao mlishindwa kuchukua ubingwa?
Kwa mimi naona hayakuwa rahisi kwa sababu sasa hivi Mwenyezi Mungu ndo katujalia hicho, na tumeangalia makosa yetu ambayo tumekosea mwaka jana, na ndio maana leo tumeyafanyia kazi na ndio maana tumepata ubingwa.
Pengine sasa klabu ya Simba Sports inafanya vizuri katika michuano ya kimataifa kwa upande wa wanaume. Mmepata nafasi ya kuweza kuiwakilisha nchi kwa upande wa wanawake. Mna nini la kuambia Watanzania?
Kwa mimi ninachowaambia Watanzania kwamba waendelee kujitokeza kwa wingi kama leo tulivyowaona, kwa sababu sisi ni tunawakilisha Simba na pia tunawakilisha taifa letu. Kwa hiyo waendelee kujitokeza kwa wingi, na imani huko tunakoenda tutafanya vizuri, tutawakilisha Simba pia tutawakilisha taifa letu.
Umekuwa MVP katika msimu uliopita, pengine sasa umepata nafasi ya kwenda kucheza katika michuano mikubwa barani Afrika. Unaiona safari yako ya kucheza nje ya Tanzania?
Mimi naiona kwa sababu mimi ni mpambanaji na ni mchezaji pia na nina ndoto, kwa hiyo nina imani kwamba huko kwenye hayo mashindano nitaenda kufanya vizuri inshallah.
Tukushukuru sana.
Asante.